Taarifa tulizonazo kwa mwaka huu na sehemu ya mwaka jana, wako Watanzania zaidi ya 200 katika ukanda huu na nje ya ukanda huu, ndani ya kanda hii ya Pwani ya Dar es Salaam na nje ya kanda hii, ambao hawajulikani walipo. Sio hawa 80 ambao wameripotiwa hapa na TLS, ni zaidi ya watu 200 wamepotea. Na mambo haya ni mwendelezo wa maelekezo ya viongozi wa serikali ambao huko nyuma walipata kusema shughulikeni nao. Yaani kwamba sasa yawezekana baadhi ya watu ambao wamepotezwa walikuwa wana jinai zinazowahusu. Inawezekana. Lakini hakuna jinai kwa sheria na katiba ya nchi yetu inayoruhusu vyombo vya dola kuhukumu mtu kwa jinai aliyoifanya bila kumfikisha kwenye mahakama za nchi yetu. Kwa hiyo hapawezi kuwepo kisingizio chochote kwamba huyu tuliyemshughulikia ni panya road ama huyu tuliyemshughulikia pengine ni mwizi. Hakuna justification. Hata mwizi anapaswa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na viongozi wenzangu na Watanzania mnaonisikia, sisi kama chama tumesema tuyaseme haya kwa sauti ili yasikike zaidi, tukiwaunga mkono Legal and Human Rights Center ambao tuna taarifa leo wamefungua kesi katika mahakama kuu katika utaratibu wa habeas corpus kuwataka polisi na vyombo vya dola viende mahakamani vikaeleze Soka yuko wapi, Mlai yuko wapi, Mbise yuko wapi, waliowateka siku ya tarehe 18 saa 5 asubuhi. Kama wana makosa watuambie vijana wetu, viongozi wetu hawa wametenda kosa gani? Kama nilivyosema, utekaji huu umeambatana na mauaji. Awali watu waliokuwa wanauawa kienyeji nje ya mtaratibu walikuwa wanapelekwa muchware. Wengine kama kina Sativa walipelekwa kwenye pori la Katavi wakaliwe na fisi, kwa sababu wanasema Katavi ndio pori lenye fisi wakali ambao hata mfupa wanautafuna kama biskuti. Mwenyezi Mungu akupenda akamuokoa. Sativa alikamatwa na kikosi hiki cha Mafwele, na Mafwele anajua, na kikosi hiki ndicho kimemkamata Soka, ndicho kimemkamata Mlai, ndicho kimemkamata Mbise. Nitawataja baadhi majina yao, au mnasemaje?
Sawa, taja, taja mwenyekiti. Taja. Nimechoka nao washenzi.
Nimesema na niko tayari kwa msalaba huu, mimi na viongozi wenzangu tuliofanya kazi hii.
Tuko tayari, tuko nyuma yako wewe.
Hatua za kwanza, maiti zilikuwa zinapelekwa muchware. Siku hizi maiti hazipelekwi muchware. Kwa kuna wengi wamekufa hapa, hakuna uthibitisho wameuawa wapi. Vyanzo vyetu ndani ya jeshi vinatueleza mahali miili inatelekezwa. Tukifika mahali sahihi tutaeleza miili inatekelezwa wapi. Ndugu zangu, mama mmoja polisi anayejulikana kwa jina la Semageni Shabani, mweupe. Semageni. ZCO tuambie Semageni ni nani? Huyu ndio aliyemrongosha Soka na huyu ndio aliyemrongosha Sativa. Huyu. Na kwa upande wa Soka pamoja na Mlai na Mbise, simu ya mwisho aliyepigiwa Soka ilipigwa saa 5:02 asubuhi tarehe 18 siku ya Jumamosi, na waliongea naye kwa muda wa dakika 17, na hapa wakimwambia Soka aende kwenye kituo cha polisi Kilwa Road, sio Kilwa Road, Chang'ombe, akachukue pikipiki yake iliyokuwa imepotea mwaka jana, imeibiwa mwaka jana. Soka akampitia katibu wake wa chama wa wilaya Bwana Mlai na dereva wa bodaboda huyo Mbise aliyekuwa anaendesha pikipiki yake kabla haijaibiwa mwaka jana. Kwa hiyo wakawa watatu wanakwenda kituo cha polisi. Huyu dada Semageni Shabani ndio alikuwa na coordinate, na wakiwa wanatembea kwenda kituoni, gari ikafuata Noah ya rangi ya blue ikawabeba vijana wetu hawa. Hadi leo polisi Oysterbay, polisi zote za Dar es Salaam zinakaa na zijui wako wapi. ZCO Mafwele na timu yako mnajua watoto wetu hao wako wapi. Namba iliyompigia simu Soka ya mwisho wakazungumza na ndio ikampeleka kwenye mtego waliotega, ilikuwa ni simu namba 0657 144 802. Hii ndio simu ya mwisho aliyopigiwa Soka, na tuna printout ya mawasiliano yote ya Soka. Msituulize tumeipata wapi. Kwa hiyo tunatambua ni nani aliwasiliana na Soka kwenye printout. Sasa wewe mwenyewe mtatafuta huyo mtu ni nani. Mimi sitaki kuambia huyo mwenye simu ni nani. Lakini nimemtaja mama mmoja ambaye alikuwa kinara katika utekaji wa Sativa na amekuwa kinara kwenye utekaji wa Soka. Ni timu ya hawa watu wa task force ambao zamani walikuwa anti-robbery, leo imegeuka sio anti-robbery tena. Wanadili na wananchi kwa maslahi mengine ambayo ni nje ya maslahi ya usalama wa nchi yetu.